Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? E bwana, tuchukue muda huu au wasaa huu kujuzana yale ambayo mambo ambayo yanazidi kushika nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, habari ambazo zinazidi kushika kasi na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, na nikuombe kama hujawa mwanafamilia wetu wa BeatusTV, usipite au usikose bila kusubscribe, kushare pia na comment uweze kupata habari mbalimbali ulimwenguni kote. Bwana, mnyama Simba Sport Club ameamua bwana msimu huu kujipanga bora sana na vyema kwelikweli kuelekea michuano ambayo inawakabili hapo mbeleni ikiwemo michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini michuano ya ligi kuu ya NBC Premier League. Msimu huu wamepania kwelikweli, wanataka ubingwa wa CAF Champion, wa CAF Confederation Cup, lakini bila kusahau NBC Premier League kutokana na miaka mingi kuto kufanya vizuri, takriban misimu mitatu kuto kufanya vizuri sasa kwenye michuano ya ndani ya NBC Premier League, lakini pia bila kusahau michuano ya kimataifa barani Afrika. Ni kwamba Simba Sport Club baada ya kumalizana na Elie Mpanzu kutoka SC Vita Club, sasa Simba Sport Club wanafanya vyovyote vile ili waendelee kuwapa furaha mashabiki na wapenzi wa soka, lakini bila kusahau mashabiki wa Simba Sport Club. Wanataka kwamba Mo Dewji anataka aendelee kuwapa furaha nzuri sana kwa kuwapa wachezaji wazuri, kwa kuwatafutia wachezaji ambao wana performance bora sana, performance babu kubwa kinoma. Hapa Simba Sport Club wametupa kete yao bwana kwa mchezaji ambaye anachezea klabu ya Oditi ya nchini Nigeria. Ni kwamba Transfer News Time kwamba uongozi wa klabu ya Simba Sport Club umeanza mazungumzo na mchezaji wa Oditi ya Nigeria ili kupata saini ya winga fundi wa kikosi hicho Jonathan Oluku. Ni kwamba Oluku mwenye umri wa miaka 21 anaichezea Heartland kwa mkopo. Inaeleza kwamba Simba Sport Club wanajaribu kumshawishi ili ajiunge nao. Kwamba Jonathan bwana huyu ni mchezaji ambaye yupo kwa mkopo kwenye timu ya Heartland kutoka kwenye timu ya Sporting Lagos ya nchini Nigeria, mchezaji ambaye amejiunga ndani ya msimu huu kwa mkopo. Ni kwamba huyu Jonathan Oluku ni mchezaji mwenye umri wa miaka 21 ambaye alizaliwa tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2003, mchezaji ambaye ana performance kubwa sana kwenye kikosi hicho cha Heartland ambacho kinashiriki ligi kuu ya Nigeria. Simba Sport Club wametupa kete kwa timu hiyo ili waweze kupata saini ya mchezaji huyo, na mchezaji huyo yupo tayari sana kujiunga na klabu ya Simba Sport Club, bali makubaliano yanaendelea juu ya timu yake ili kama mambo yakiwa fresh yakikaa sawa, basi mchezaji huyo atakuwa yupo tayari kujiunga na Msimbazi na wanamsimbazi Simba Sport Club katika kuipeperusha bendera ya mnyama Simba Sport Club kwenye michuano mbalimbali ambayo inashiriki ikiwemo michuano ya Confederation Cup, michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama tunavyojua kwamba Simba Sport Club tayari wameshatinga kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia kwenye michuano ya ndani ya NB, ya ligi kuu ya ndani NBC Premier League. Simba Sport Club Mo Dewji anafanya hayo yote kwa ajili ya kuwapa furaha wapenzi na wasoka wana Simba Sport Club. Ni kwamba na nikwambie kwamba Simba Sport Club tayari wameshakamilisha deal la Elie Mpanzu na Elie Mpanzu tayari ashatambulishwa kama mchezaji rasmi wa klabu ya Simba Sport Club. Kile pia Simba Sport Club wapo wanatafuta waweze kupata saini ya aliyekuwa mchezaji wa zamani wa TP Mazembe, lakini pia sasa hivi ni mchezaji wa Club Africain ya nchini Tunisia, na huyu sio mwingine ni Philip Kizumbi, mchezaji wa zamani wa TP Mazembe, raia wa DRC ya Congo. Na Simba Sport Club sasa wametupa tena kete nyingine kwa Jonathan Oluku wa raia wa Nigeria. Nikusihi kama ujao mwanafamilia wetu wa BeatusTV, usikose au usipite bila kusubscribe, like, kushare pia na kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali ambazo zinazidi kusheni na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii hasa ulimwenguni kote. Hii ni BeatusTV, bye bye.